तेरे मेरे दरमियाँ है बातें कही, तू वहाँ है मैं यहाँ क्यों, साथ हम नहीं फैसले जो किए।
Okay. Basi nichukue fursa hii adhimu kukaribisha tena ewe shabiki na kipenzi wa MBC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania, East Africa, Africa na dunia nzima kwa ujumla. Karibu katika sehemu ya kwanza ya Mayura Kisura. Ila nimekwambia huyu si signora signorita wa kure Espaniora, na si mwingine aliyepita ni The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MBC Magic Voice Crew. Kwa wale mashabiki ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, basi ni vema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Unasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina saundi good sana. Basi karibu katika sehemu ya kwanza ya Mayura Kisura. Tunaenda kumwangalia mwanadada ambaye jina lake anaitwa Mayura. Kutokana na uzuri wake anajikuta anakuwa katika wakati mgumu sana. Yaani jamii inamchukulia tofauti kabisa. Hata mambo ambayo mengine anaweza kuyafanya kwa uwezo wake mwenyewe, watu wanadhani kwamba amefanikiwa kutokana na uzuri aliokuwa nao. Lakini pia tutaangalia ni jinsi gani urembo wake unavyoweza kumweka gerezani, na yeye anapambana kujiweka huru. Na siku zote tunaona hata kasuku ambaye ndege mzuri ambaye anamvutia kila mtu huwa anawekwa katika tundu, lakini sio furaha yake. Furaha yake ni kuluka angani, afurahie anga ambalo ameliumba Mwenyezi Mungu, lakini anafungiwa kwenye cage kutokana na uzuri wake tu. Ni tamthilia fulani hivi ambayo ina love story ambayo ni amazing ile mbaya. Karibu ungane na mimi The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Nasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
दरमियाँ है बातें कही।
Okay, hii ni sehemu ya kwanza ya Mayura Kisura. Ikiwa ni katika mandiri moja, kuna watu wakiwa wanajaribu kufanya ibada mbalimbali, lakini kuna familia moja hapa pia ilikuwa inajaribu kufanya ibada, familia ya mzee Amar Sanyal. Mke wake alikuwa ni mjamzito, na hivyo walikuwa wanamwomba Mungu Narmada aweze kubariki mtoto aweze kutoka vizuri, aweze kuzaliwa akiwa na afya njema. Kama ni msichana basi atoke akiwa ni mzuri kweli kweli, na kama ni mvulana basi atoke akiwa ni mwenye afya njema na ambaye yuko strong.
है ये पानी बेजुबां, दर्द मेरा कह पाए ना। ओ साथी ओ साथी ओ साथी।
Basi maombi aliweza kuendelea, na baadaye alisema atukuze Mungu Narmada, huku binti akiwa anasema baba natumaini kwamba mdogo wangu atatoka akiwa mzuri, maana baraka za Mungu tayari zitakuwa zimeshamwendea. Basi baada ya kukamilisha ibada hiyo, wanakamilisha baadhi ya matendo fulani hivi.
Megha का भाई आए, जो भी आए स्वस्थ आए, रक्षा कर।
Anasema yeye Mungu Narmada, ninajua dada yake na Mega atatoka akiwa salama.
भैया से हो तो हो जैसा
Amesema sio hivyo tu, uombe atoke awe mzuri pia. Hatutaki binti ambaye sio mzuri tena hapa. Kama mwanaume sio mbaya hata akiwa na muonekano wote ule, lakini anatakiwa msichana lazima awe mzuri, kwa sababu hatutaki uwe na deni la kulipa mahali kubwa.
पर लौंडी दो। अब ये गुलाब
Kwa kawaida Wahindi upande wa mwanamke ndio ambao wanatoa mahari. Kwa hiyo kama binti akiwa mbaya, tutaangia kutoa mahari nyingi, yani utamuuza kwa hela nyingi sana.
चाहिए चाहिए।
Mara muda huo mama alikuwa anaanza kujisikia hali tofauti. Nimekwambia huyu mama ni mjamzito, hivyo alianza kujisikia hali ya kutaka kujifungua. Hakuna msaada mwingine wote, maana hospitali ilikuwa iko mbali. Hivyo aliweza kuitana wamama wengine ili waweze kumsaidia aweze kujifungua salama salimini. Wanapokuwa wamama wengi, basi hakuna jambo ambalo linaharibika. Bibi aliweza kuomba msaada kwa watu wengine akisema, haraka haraka jamani, tujitahidi.
दिल का टूटा आईना, ओ साथी ओ साथी ओ साथी।
Basi mzee anajaribu kutafuta daktari, lakini daktari hapa hayupo. Wamama wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Kilichofuata hapa inabidi wamkabidhi Mungu maombi yao.
aweze kutoka akiwa salama. Anaambiwa push, jitahidi basi. Mama anajitahidi ili aweze kujifungua salama bila msaada wa daktari. Hawa ni wakunga tu. Mara mtoto aliweza kusikika nalia, maana kwamba ameweza kujifungua salama salimini. Bibi anafurahi kweli kweli, anasema angalieni jamani, kabinti ni kazuri, kazuri sana. Bibi yako yuko hapa, wala usilie. Angalia jamani, Mwenyezi Mungu aweze kutukuzwa, atukuze Mungu na mrada. Angalieni jamani, katoto ni kazuri kweli kweli, kazuri kama maziwa vile.
ज्यादा सफेद।
Hapana, yani umezidi hata maziwa.
पापा कितनी
Wewe ni mzuri sana. Baba, dada yangu ni mzuri sana, yani kama tausi vile. Umeona, wewe ni mzuri kama tausi.
Mayura.
Jina lako litaitwa Mayura, Mayura Kisura, ila wewe sio sinyora sinyorita wa kule Espaniora. Basi yakiwa maandalizi yanaendelea ya sherehe ya kuzaliwa Mayura, radu zinatengenezwa. Bibi nakwambia amefurahi kweli kweli baada ya kuona mjukuu mzuri ameweza kuzaliwa. Basi bibi alikuwa anajaribu kumuuliza mpishi kwamba inakuwaje, mbona mafuta hapa naona kama vile haendi sawa. Nimesema natakiwa utumie mafuta ambayo yako sawa, sitaki utumie vitu vingine ambavyo ni tofauti. Tumeelewana? Kwa sababu haya mafuta ambayo unayatumia natakiwa utumie ile peanut butter katika kutengeneza vitu mbalimbali. Usipende kutumia vitu ambavyo viko tofauti. Tofauti na hapo nitapunguza mshahara wako. Nadhani utakuwa umenielewa eh? Basi sherehe zikiwa zinaendelea katika nyumba ya mzee Amar Sanyal, wanasherekea kuweza kuzaliwa kwa mtoto Mayura. Mtoto alikuwa ni mzuri kweli kweli, na kila mtu alikuwa anajaribu kumwangalia na kutoa sifa za uumbaji wa Bwana ambao mtoto ameumbika barabara. Yani alikuwa mtoto yuko vizuri kuliko vile ambavyo watu walikuwa wanategemea.
जो लड़का पैदा होता तब त्रिवेणी भाभी क्या करती, लड़की पैदा हुई है तो इतना
Basi majirani nao pia huwa hawaishi kuzungumza.
तुम्हें
Wanasema ese, yule bibi anasherehekea, angekuwa mtoto wa kiume je ingekuwaje? Ila umemwona binti mwenyewe yuko bisurati, ni mzuri kweli kweli.
खूबसूरत होते होते आफत ना ढालना।
Yaani nakwambia atasumbua hapa mtaani, si mchezo. Sijui itakuwaje kwa kweli.
बाप
Basi bibi anaendelea kusherekea, anafurahi sana, anasema jamani, mpendwa wangu, mjukuu wangu, my love, aise we binti ni mzuri sana. Usiniangalie hivyo bwana, usiniangalie muda mrefu hivyo. Mimi najivunia kuwa na mjukuu kama wewe ambaye ni mzuri kweli kweli.
Lalla बोल देती हो बेटा, Monu को तो विदा कर पर
Mwanangu, yani huyu atasumbua kwa kweli. Hautalipa mahali nyingi sana kama vile binti yetu wa kwanza. Huyu ni mzuri sana.
है ना जी
Mahali yako itakuwa ipo chini kuliko dada yako. Yeye anamaanisha kwamba dada ni mbaya.
बोली
Dada yake ana rangi fulani vya weusi weusi. Kwa hiyo bibi anaamini kwamba atapata shida kuolewa tofauti na jinsi alivyokuwa Mayura.
Babli.
Basi bibi wakati anaendelea kusherekea sherekea, yale maneno yalikuwa yamemuumiza kidogo mama. Maana anaona kama mtoto wake wa kwanza anatengwa kutokana kwamba si mzuri kama vile jinsi ambavyo alivyokuwa Mayura. Basi alimsogelea Mayura na mzee mwenyewe alisema kwamba unajua maneno ambayo ameyasema mama yananipa wasiwasi kidogo.
लगी है mummy की।
Amesema si wewe tu, hata mimi pia nina wasiwasi, yananipa mashaka.
अगर मैं आई रही तो मैं
Kama mama mkwe ataendelea kumsema uzuri wa Mayura hivi, unafikiri Mega atajisikiaje? Mega ni dada yake na Mayura huyu ambaye unayemuona hapo, ana karangi fulani hivi keusi keusi, ambako wao wanaamini ni mbaya.
तो क्या क्या
Unajua nashangaa sijui Mayura atakuwa katika hali gani.
सुंदरता की तारीफ कर,
Yaani nahisi atakuwa katika wakati mgumu sana.
लेकिन
Unajua kila mmoja tunapenda azaliwe mzuri, lakini uzuri muda mwingine unakuwa sio vizuri sana kwa mtu, kwa sababu unaweza ukamfanya ajisikie vibaya.
नहीं है ना, वही
Leo hii ni kwenye familia yetu, kesho atatoka nje, unafikiri mambo yatakuwaje?
बहुत कठिन,
Dunia itamsakama sana mwanangu wa uzuri wake. Sidhani kama ataishi kwa amani kwa kweli.
उसकी जिंदगी और आग में तप रहे सोने की जिंदगी।
Maisha yake yatakuwa magumu sana kwa kweli.
मेरी माँ कहा करती थी,
Akasema kwamba Merimane muje betaye, mama yangu alishai kusema kwamba uzuri ni baraka, lakini uzuri huu unaweza ukasababisha mtu aingie kwenye matatizo zaidi.
लोक चादर में है बनते।
Kwa hiyo wana wasiwasi na uzuri wa binti yao, pengine anaweza akapata matatizo mengi zaidi.
की सुंदर Monu के पापा।
Yaani uzuri wake nahisi pengine unaweza kawa ni gereza, akajikuta anafungiwa ndani kutokana na uzuri aliokuwa nao. Uzuri wa Mayura, wazazi wake wanapata wasiwasi kidogo. Sasa imeshapita takribani miaka 20, Mayura ameshakuwa mkubwa, ameshakuwa binti mrembo, na huyo unayemwona ndiye Mayura Kisura. Ila nimekwambia si sinyora sinyorita wa Kuespaniora. Anakata mitaa, mtoto mzuri, mtoto mrembo. Anaenda sehemu fulani, huwa anapenda kwenda hapa kununua ndege. Oh, Mayura, umekuja tena eh? Akaambia ndio, hela yako hii hapa, chukua.
मैं पैसे बंद करके लाता है कि
Unajua Mayura wewe unashangaza sana eh? Yaani unanilipa hela, unanunua ndege, alafu unawaachilia.
पिंजरे में ये कैद
Akaambia ndege hao ni wazuri sana na wanapendeza wanapokaa kwenye tundu, lakini wao hawafurahii kwa sababu furaha yao ni kuruka kwenye anga, kujiachia kama vile Mungu ambavyo amewaumba. Kwa hiyo Mayura tabia yake alikuwa analipa hela, anawachukua ndege na kuwaachilia huru, yani waluke kule ambako wanahitaji kwenda. Anaamini huko ndiko sehemu ambao wanakuwa na furaha, na yeye anaamini kwamba uzuri pekee unapatikana pindi mtu anapokuwa na furaha. Ukiwa mzuri alafu hauna furaha, basi huo unakuwa sio uzuri tena. Basi aliweza kuachilia ndege wote wameluka kwa hela yake ya leo.
आजाद आसमान
Anasema naamini hiyo ndio furaha yenu.
वही खुश
Uhuru ndio unaofanya mtu awe mzuri zaidi.
खुश होता है वो हमेशा सुंदर।
Mimi nina furaha kama mkiwa mko angani kama hivyo. Basi hiyo ndo tabia ya Mayura, kununua ndege na kuwaachilia huru, yaani hataki waendelee kufungwa fungwa. Akikatisha mtaani, watu wanamtolea macho, wanammezea mate wale wanaume wenye uchu. Huyu naye ni kama MAPI tu, anasema isei, Mungu wangu, Mayura mimi ataniua huyu binti ni mzuri kweli kweli yani.
लेके रहेगी।
Yaani huyu binti hata wamama pia wanachukizwa na uzuri wa Mayura. Wanamsonya, wanaambia hivi binti huyu kwa nini anatembea tembea hivi wakati ni mzuri hivi?
अब ऐसी लहर
Itakiwa akae tu ndani, wanaume watakuwa wanamfuata kila sehemu. Yaani huyu binti amekuwa tatizo kweli katika mitaa yetu hii. Yaani uzuri wake umekuwa kikwazo kwa Mayura. Basi moja kwa moja alikuwa anaelekea chuoni. Mayura anasoma, anasomea udaktari.
हाँ दादी,
Bibi yake alikuwa amempigia simu, anaambia ndiyo bibi, sijasimama juani, usijali, na nimeshapaka ile krimu kwa ajili ya kuzuia mionzi ya jua.
sunscreen भी लग। okay दादी, दादी सुने ना, यहाँ बहुत है, मैं आपको call कर।
Basi sawa bibi, nakusikiliza, lakini network hapa inasumbua, nitakupigia baadaye kidogo.
Okay bye bye bye.
Sikusikii, bye. Aliweza kumuaga bibi yake. Bibi yake anamkataza asitembee juani, yaani anamjali kweli kweli kutokana na uzuri aliokuwa nao, hataki achomwe hata na jua. Yaani anataka uzuri wake uendelee kubaki hivyo hivyo siku zote. Basi walikuwa wanapokea mitihani yao hapa wanafunzi kutokana na assignment ambayo walikuwa wameifanya. Nakwambia wavulana kila wanapomwona Mayura wanamezea tu mate. Aliangalia, aliona wanagawa mitihani, ilibidi aende akachukue mtihani wake aweze kujua na yeye amepata ngapi. Basi moja kwa moja mpaka katika sehemu ya mitihani, watu wanatafuta, wanaangalia majina kama unavyojua mitihani ikiwa imechanganywa. Lakini bwana kiongozi baada ya kumwona Mayura tabasamu na anaamua kumtafutia mtihani wake. Mtihani wako huu hapa. Lakini naye anammezea mate. Aisee, uzuri bwana. Wasichana nao wana jealous, wanamuonea wivu kidogo Mayura kwa sababu ni mzuri. Sasa Mayura anashangaa, anasema hii haiwezekani. Haiwezekani nini? Amepata mtihani wake lakini kuna jambo ambalo hajalielewa.
Sir
Ilibidi aende moja kwa moja mpaka kwa profesa. Anambia samani, may I come in?
तो marks बड़ हो गया sir, 100 में से 100
Ambia ingia. Kuna kitu ambacho umekosea, umekosea kuhesabu marks.
जो last question
Ili swali la mwisho mimi sijajibu, lakini nashangaa nimepata 100 kwa 100.
marks ना, वैसे मुझे चाहिए।
Itakuwa pengine umekosea. Hebu angalia vizuri kwanza.
ठीक है,
Mzee ananiambia hapana, iko sawa.
नहीं नहीं सब है,
Hapana, swali la mwisho mimi sikujibu mbona?
ये मैंने attempt
Haiwezekani niweze kupata 100. Napataje 100?
लिए दिए।
Akaambia hiyo ni kama zawadi. Nimekupa zawadi kutokana na uzuri uliokuwa nao.
Writing
Mayura anasema itakiwa apate 95 lakini anashangaa ampata 100. Anaambia hiyo moja kutokana na kwamba mwandiko wako mzuri.
more चमकता एक अक्षर।
Kwa hiyo nimeupenda. Yaani unavutia kwa kweli. Profesa anamtamani, mambo ya chuoni yapo sana.
कौन इस्तेमाल कर
Anamnusa, anamwambia unanukia vizuri sana. Hivi ni sabuni gani ambayo unatumia mtoto? Mtoto mrembo. Mayura ameshajua nia ya profesa huyu. Anamwambia ili nimwambie mke wangu naye anatumia hiyo sabuni. Alafu anampapasa papasa hivyo. Mayura anatoka, anatoa mkono na anaona kama vile anadhalilishwa hivi.
क्या हुआ?
Nini tena? Kewa, nini kimetokea? Ah, niambie mtoto mrembo. Akamwambia sawa.
Wife का नंबर दे दीजिए, उन्हें बता use कर।
Basi nipe namba ya mke wako niweze kumpigia simu, nimwambie mimi mwenyewe ni sabuni gani ambayo natumia. Kitendo hiki kilikuwa ni kitendo cha udhalilishaji na Mayura hakukipenda kwa kweli. Alitoka nje akiwa analia, maana hakutegemea kutendewa hivi. Kwanza kapewa maksi za ziada kutokana na uzuri wake tu aliokuwa nao. Lakini kingine ambacho kinamkera zaidi, mwalimu kumshikashika bila ridhaa yake. Kitendo hiki kinamuathiri kidogo. Sehemu ambayo amemshika mwalimu anajisikia vibaya, pia nishike mwili wangu bila ridhaa yangu mimi mwenyewe. Anajua yote yanatokana kutokana na uzuri ambao aliokuwa nao. Anauchukia uzuri wake, analia. Na wasichana wanajaribu, mwangalie huyo.
Professor के रूम में जा।
Alienda kwa profesa, alienda kupata maksi za ziada.
लिए number 105।
Maksi za ziada atapataje tena? Tayari ameshapata maksi za ziada kutokana na uzuri wake tu.
वैसे मरीजों का
Labda pengine akapate maksi zaidi ya 100.
Homeopathy की तो मुस्कुरा मुस्कुरा के उनका
Pengine alitaka akapewe hizo zaidi. Maana naona hata kama akianza kuajiliwa atawatibu watu kutokana na uzuri wake tu.
ऐसे पीट लेगी।
Tabasamu basi watu wanapona. Ese, Mayura anasimangwa. Kitendo hiki kinamuumiza sana. Anajisikia vibaya, anasononeka. Atafanya nini lakini ndio Mungu ameshamuumba yeye awe mzuri. Basi ilikuwa ni muda wa kurudi nyumbani. Mayura anarudi nyumbani, lakini akiwa leo amehuzunika sana. Kitendo cha kuongezewa maksi, kitendo cha kushikwashikwa na mwalimu.
दादी क्योंकि
Lakini kabla hajaingia ndani, alisema leo sijapaka ile krimu ambayo bibi huwa ananiambia nipake kwa ajili ya jua. Na nikiingia tu ndani atajua.
आप मैं पहचान जाए,
Kwa hiyo natakiwa nipake kabla hajagundua hili.
उन्हें परेशान नहीं कर सकती मैं।
Maana bibi atanisumbua kweli kweli, atasababisha matatizo. Ilibidi atoe krimu yake na aende pembeni akapake ili aweze kumzuga bibi. Yeye mwenyewe anajichukia kwa nini yuko mzuri hivi. Lakini anatoka nje anakuta kwenye gari imeandikwa nakupenda Mayura. I love you Mayura. Kila sehemu ni Mayura Mayura tu. Yaani uzuri wake umekuwa ni gumzo. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Mayura Kisura, ila nimekuambia huyu si sinyora sinyorita wa kure Espaniora. Twende katika sehemu ya pili kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea kwa Mayura na uzuri wake. Ungana The Viper Mapi DJ, maana mambo ni bulbul.